Kuzaa ukaja kwa sababu ya yale maneno, akawa katika hali ya kufa na yeye. Wanawake wanamsaidia kuzaa, wanamwambia usikufe bwana, kwa sababu huyo umezaa mtoto wa kiume, huyu yupo mtoto wa kiume. Asema hivi, itanisaidia nini mtoto wa kiume wakati sanduku la agano limeenda? Maana yake utukufu wa Bwana umeondoka katika Israeli. Oh, kanisa la Bwana, wengi hawaoni thamani ya utukufu wa Bwana. Wameokoka, wameupoteza utukufu wa Bwana, hawajawahi kuutafuta, hawajawahi umia ndani ya mioyo yao. Alikuwa anaimba kwa upako na watu walishangaa wakisikia uimbaji wao, wanatetemeka na kuogopa, maana utukufu wa Bwana ulikuwa katikati yao. Oh, hilo jambo limeondoka, hawaoni shida, wanaendelea tu na maisha ya kawaida. Lakini watu walikufa baada tu ya kuona sanduku la agano limepotea. Israeli walikufa. Sikwambii ilitokeaje. Nenda kasome Samueli wa kwanza mlango wa 4. Soma yote. Sanduku limeenda, watu wanakufa kwa sababu sanduku. Yaani mume wako amekufa, halafu hujaanguka ukufe. Sanduku la agano limeenda, ndio unaanguka ufe. Ndio ile nilikwambia watu hawaoni shida kupoteza utukufu wa Mungu. Kazi ya msalaba ilikuwa ni kuleta utukufu wa Mungu kwako. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Simama kwa miguu yako. Sikutaka kurudi huko hapa, ndio maana nimekukazia hapo, lakini Mungu akikusaidia nenda kasome Hagai. Nitamani sana nizungumzie Hagai, lakini muda wangu haunitoshi. Hagai mlango wa 2 mstari wa 5 mpaka wa 9. Utakuta Mungu anazungumza habari ya kwamba utukufu wangu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko ule wa kwanza. Maanake Mungu anazungumzia habari ya Kristo kuja. Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Wale ambao unasema ndani yako, kweli kabisa nimeokoka, lakini najihisi kama mtupu, sioni utukufu wa Mungu kwangu. Sogea hapa mbele. Sogea hapa mbele. Unajua kabisa umeokoka lau ni Mkristo, lakini huoni utukufu wa Mungu kwako. Kila unachokifanya unaona tu ukame. Ukiingia kuomba unaona ukame. Utukufu wa Mungu haupo. Sogea hapa mbele niombe kwa ajili yako. Kimbia